Abdullahi Ali Kamachu Wajir County Governor Ken Abdullahi Boqortooyada Ajurana Governor Ken, Governor Ken, Governor Ken Abdullahi Ali. Wapi vigelegele za mheshimiwa wewe? Boqortooyada Ajura tafte. Kanaafuu irjirti Wajir County Governor Ken, irjirti Wajir County Governor Ken, boqortooyada Ajurana Governor Ken, Kamurunne Governor Ken, DJ Governor Ken Abdullahi Ali. Haya.
Mimi nataka kuwaelezea kitu moja. Mito aan reer Wajeer ahdi uga qaada hadduu Ilaahay ii sahlo waxaan raadinaya. Kow, tuuganimo dambi iyo lacag laiska aruursanayo iyo xoolo dadweyne la cunayo maalinkii gembarka soo galay ugu dambaysa horta kowda. Tan labaad, waxaan axad idinka qaadaa sidin senator u ahay shaqadii qabanay oon countiga u soo qabtay oon lacagtoodii uga dooday lacagtii sidii si fiican looga isticmaali lahay. Hiyo itakuwa namna gani? Hakuna kitu naitwa 10%, hakuna kitu naitwa 20%, hakuna kitu naitwa 30%. Ukipatiwa kazi utafanya kazi yako vile inatakiwa. Baada ya hiyo pesa yako inshallah utapata kwa muda inakubalika kwa sheria. Inatoa ahadi kwa sababu kutoka next financial year pesa Wajir itakuwa 12 billion, 6 billion itakuwa development. Kila ward natoa ahadi 100 million kwa kila ward inshallah. Na hiyo pesa ya 100 milioni itaenda kwa sub counties, haikuja hapa kwa Wajir. Kila constituency headquarters pesa ya constituency ya wards itaenda kwa constituencies. Inaitwa nini? Procurement process itafanywa huku, kama ni Bute, kama ni Eldas, kama ni Tarbaj, kama ni Habaswein, kama ni Griftu, itafanyika huku na hakuna haja ya kusumbuana hapa Wajir inshallah. Hiyo pesa tukisema 100 million, tuko na 30 wards, itakuwa 3 billion. 3 billion ingine inabaki. Hiyo ingine kila constituency napanga kupeana 200 million. Hiyo itakuwa 1.2. Bado karibu bilioni 2 itabaki kwa governor, na hiyo itafanya kazi ya wakina mama na vijana. Unaona, ukiangalia hapa ni vijana ndio wengi, hawana kazi, hawana kitu ya kufanya. Tutafanya revolving fund ya kupatia kila group na warudishe with zero interest inshallah. Kitu ile muhimu ni hii, county reps wale wataingia, watafanya kazi vile inatakikana na watapata hiyo pesa wafanye kazi na wananchi. Mimi natetea kiti ya ugavana ya Wajir si kwa sababu mimi nataka kujitajirisha, si kwa sababu mimi nataka kukula hiyo pesa, ni kwa sababu nataka watu wa Wajir watumie wapate hiyo pesa ile tulipigania, nilipigania kama seneta ya Wajir mwaka uliopita karibu bilioni 12. Wananchi wa Wajir wameumia ya kutosha, pesa imekuliwa ya kutosha. Mnaona vile Wajir inakaa. Vile muhimu ni ya kuwa sisi, mimi nikipata hiyo nafasi, hiyo pesa ya Wajir itasaidia wananchi ya Wajir. Ikiwa governor, Ward Development Fund, habari ile yetu juzi ya hivi hivi, safari hii itatumika vizuri. Kila ward 100 million, kila constituency 200 million. Wananchi wa vijana pesa ya revolving fund bila interest, wakina mama revolving fund bila interest, kila constituency inshallah. Okay. Muhimu ni ya kuwa mnaona mimi nasimama kwa party inaitwa UDM, na pande hii mnaona ni nini? So tuko kwa Azimio sisi wote wale tuko hapa, tuko kwa Azimio na tunataka watu wa Wajir wajenge na sisi Raila Amolo Odinga.